Naam, jambo na karibu tena katika MDOPE Ujuzi, channel ambayo inakupa updates kibao. So muda huu nitadili na wale supervisor ambao namna gani ya kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa ni namna gani ya kuweza kuapprove zile task ambazo zimetengenezwa na watu wako wa chini. Alafu jambo la pili, namna gani ya kuweza kuapprove utekelezaji. Yaani tutadili na hivi vitu viwili kwenye annual institution performance planning na implementation and monitoring. So kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates zetu kutoka MDOPE Ujuzi. Tutaanza na hii ya kwanza kabisa ambayo ni kuapprove task ambazo zimetoka kwa watu wako wa chini, kuweka weight, kuweka muda wa kuanza pamoja na zile performance indicators. Kwa hiyo utaingia katika option hii ya pili ya annual institution performance plan, then katika option ndogo ya workstation performance. Baada ya kubofya hivi itatokea list ya majina ya watumishi wako ambao wapo chini. Utachagua jina la mtu mmoja na itatokea zile taski ambazo amezitengeneza. Umeona? Hasa hapa juu ukisha click jina la mtu huyo mmoja utaona pameandikwa set sub task, weight, performance indicator and time frame. Ukibofya hapo utafunguka zile taski kuu na sub task za huyo mtumishi husika kama ambavyo inaonekana hapa. Kwa mfano hii jamaa alikuwa ametengeneza taski kuu moja, lakini ikiwa ina sub task kadhaa. Sasa hapa cha kwanza kabisa unachokifanya kama umefungua ni hujaona, utaona hapa hakuna chochote kilichojazwa. Kwa hiyo utaanza kitu kimoja baada ya kitu kingine. Utakuja kwenye hizi nukta tatu kwenye action hapo mwisho na kupresi hapo. Utaanza kitu cha kwanza set time. Ukibofya kwenye set time itakutokea priority automatic kuweka high. Muda wa kuanza kutekeleza ni tarehe 1, tarehe 13 hiyo, na kumaliza wengi tunashauri iwe ni tarehe 31 mwezi wa 12 kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu muda wa utekelezaji utakapoisha utaweza kuweza kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tarehe 31 ili mwaka huu mzima uweze kutekeleza. Baada ya hapo utasave na kukliki yes. Muda wako utakuwa umebadilika. Then kwenye hii weight tutakuja kwa sababu weight inategemeana na task zipo ngapi. Kwa hiyo weight hatusaidii hapa kwenye hizi nukta tatu za sub task, hapana. Tunakuja hapa kwenye hii, I mean kwenye hii action ya task kuu. Ukiplace hapa itatokea set weight. Ukibofya hapo itategemeana hizi idadi zipo ngapi. Kwa mfano hapa kuna task 6. Kwa hiyo tunazigawa kulingana na 100%, yani utagawa hizi zote kulingana na 100%, yani kila moja utaipa ngapi ngapi. Kwa mfano hapo tumeipa 15 15 15, mwisho tumeipa 25 ili itimie ngapi? Itimie 100. Baada ya hapo uta save. Kitu cha mwisho ambacho ni very important ni hiki kitu ambacho kinaitwa performance indicator. Kwa mfano hapa tuna kesi moja hawajaweza kumalizia. Hii performance indicator inaenda kwa namna mbili. Na yenyewe utakuja namna ya kuseti sasa, muhimu sana, utakuja hapa utaset performance indicators. Hizi performance indicators zipo za namna mbili. Kuja kwenye ku add hapa type, kuna quality na quantity. Hii quality ina au qualitative performance indicator hii yenyewe inakuwa ina uzito wa 30% au inakuwa ina uzito wa 30, wakati quantitative inakuwa na 70%. Yaani hii quantitative utekelezaji wake yeye anaifanya yule mtumishi mwenyewe, wakati hii qualitative ya 30 wewe mkuu utakuja kummalizia mwishoni. Kwa hiyo tunaanza na kuseti hii ya kwanza kabisa. Kwanza unabidi uangalie kuandaa maazimio ya kazi. Anafundisha somo gani? Somo la Kiingereza kidato cha kwanza na cha kidato cha kwanza na civic kidato cha kwanza. Kwa ni masomo mawili. Unakuja hapa una set sub hiyo indicators, unakuja new, unakuja unaanza na qualitative, unachagua kwenye select performance indicator, unachagua tu hizi zipo automatically. Let's say guarantee availability of good service or delivery of goods and services on time. Chagua hiyo. Weight sasa unaweka 30 kwa sababu hii ni qualitative, una save.
Baada ya hapo unakuja kuadd nyingine ambayo ni quantitative. Hii quantitative maelezo yake sasa unakuja kuandika maelezo yoyote, labda unaweza kuandika kutekeleza majukumu yote ipasavyo kulingana na jinsi ambavyo inafanya, labda kutekeleza majukumu yote ipasavyo, labda ya kuandaa maazimio ya kazi. Utaandika vyovyote, lakini kwenye qualitative indicator hapa ni lazima iwe katika mfumo wa numbers. Je, anaandaa hayo maandalio mangapi au maazimio mangapi? Huyu ana masomo mawili, kwa utaandika tu labda kwa ni mawili. Alafu weight sasa ndio utaweka 70, utasave. Ukisave ina maana kwa maana ifuatayo. Quantitative itakuwa ina alama 70, wakati qualitative ina alama 30 kama ambavyo inaonyesha hapa. Sasa hii ya juu ya 30, wewe mkuu utakuja mwishoni namna gani ya kumpa hizo alama kulingana na task yake aliyofanya. Je, ametimiza zote? Utakuja kumfanyia assessment. Wakati hii 70 ndio ule utekelezaji wa kila siku wa huyu mtumishi. Baada ya kufanya hivyo, utakuja uta approve au utarudi mwanzo. Hapo itakuwa ukirefresh page sasa, hii ya kwanza utaona kuna mabadiliko yametokea, kuna mabadiliko yametokea kama ambavyo itaonekana hapa. Mtumishi wa kwanza kuja kwenye kuset, umeona hapo mabadiliko yametokea. Kwa hiyo unatakiwa kwenye performance indicator vio hivi vitu viwili, haijalishi umeandikaje, lakini unatakiwa vitu viwili kwenye quality na quantitative. Qualitative 30, quantitative 70. Baada ya kufanya hivyo, umesha set kila kitu, ndipo sasa utaweza ku approve. Utakuja hapo kwenye hiyo nukta tatu action, alafu uta approve hiyo sub task. Automatically ikishakuwa approved, basi yule mtumishi akiingia kwenye implementation alafu end monitor alafu employee ataweza kuiona, kwa sababu hapa tupo kwenye akaunti ya mkuu, hatuwezi kuiona ile kwa sababu imeenda kwenye akaunti ya kwake. Huo ndio namna ya kufanya utekelezaji au namna ya ku approve hizi taski za hawa watu ambao tunawasimamia, watu wa chini. Kitu cha mwisho ambacho nataka niishie na wewe, namna gani ya kurudisha kazi. Kwa mfano huyu wa pili, yeye ameandika, amekosea, yani ameandika taski moja alafu sababu taski zile kaziandika kama zipo 10, lakini ameziandika kama moja. Ukija hapo uka view, umeona, yani ni taski kubwa moja hii hapa, taski kubwa moja, alafu sababu taski pia ni moja, lakini yeye ameandika kwamba ta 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 ta. Kwa maana hii hapa nayo ina makosa, inatakiwa umrudishie aandike upya au afanye marekebisho. Kwa utakuja hapa kwenye hii alafu uta roll back kwenye hii action, then uta roll back. Lazima uweke comment. Kwa nini? Utamwandikia tenganisha subtask, subtask zako, alafu utasave. Ukisha save itamrudia ili aweze kurudia, kwa sababu ukimwapprovia kazi kama hii, yani ni sawasawa umeweka kila kitu sehemu moja, umechanganya changanya mambo, yani hii haiwezi ikawa. So kama una swali tafadhali usiache kutufuatilia.